No, no, don't do it. No.
Like, nani amefuatilia akajua ukweli huyo madam amepatia hiyo shamba?
Nani alifuatilia kujua huyo fundi ndiye alifikisha?
Exactly. Hey,
Hey, counter attack. Hey, kwani yeye ni wa Manchester, bro?
Yeah, it was this blessing in disguise hiyo sasa.
Watu walikuwa wanaenda tu kuonyesha tu watu rasa yako kibahati mbaya.
Na umekazia.
Umelalia gani?
Umekazia hizo
Unapatia kichaka cha BYD, shika. Shika, take.
Mimi uko na fire body hata kama ni mnono na
Leo tuko na Migos hapa. Wanatafuta kurecruit the third member.
Society, yani tumegrow tu, tuko tu na trust issues. Ndio nijue, ndio ni believe kitu umeniambia. Lazima nione. But as long as sijaiona hata kama ni ukweli.
Wewe umeona hizo nudes bwana?
Sijaona.
Hakuna mtu anaweza accept.
In a world ruled by clicks, nothing spreads faster than a scandal. One woman took her phone in for repair, and days later, her private photos were everywhere. What should have broken her actually built her, and now she's a brand ambassador.
Ni mama mwenye nasikia habari yake ati kuna vitu zinaenea. Naona aibu kuelezea hizi vitu ndio vitu za aibu.
A single mother of seven from Laare, Meru County, has turned a painful episode of public humiliation into an unexpected story of redemption. Purity Kendi, whose private video went viral recently, has been appointed the newest brand ambassador for Comfort Homes, a Kenyan real estate company.
But her story sits inside a bigger storm. Kenya's proposed cybercrime law has citizens on the edge. A law meant to protect, but one that can also silence voices instead.
Activists have gone to court to challenge the Computer Misuse and Cybercrimes Act of 2025, saying it violates the Constitution by curtailing free speech.
This act now portends, the 2025 one, portends to amend the 2018 Mother Act. But then if you go deeper and check the very integral parts, you find that it wants to muzzle Kenyans.
A law meant to protect, but one that can also silence voices instead. And in China, a new rule says influencers must now hold degrees because of credibility. It seems it's no longer earned, it's certified. From leaked nudes to leaked freedoms.
Naomba tu mnisamehe.
From digital fame to digital fear.
Rights activists have filed a case at Milimani Law Courts under certificate of urgency, challenging the new digital law. Petitioners argue that it violates fundamental rights guaranteed by the Constitution.
Our screens have become the new battleground for dignity, truth, and power. Welcome to the 1% Podcast. My name is Miss Wanja Ndung'u. Let's dive into it.
1% Club, 1%, 1%, one of the 1%, 1% Club.
So, there's this Meru woman. Hata mtu venye nasikia anaitwa mtaani. Meru woman. So she took her phone to the fundi, ama mnaitangaje, mechanic wa mobile.
Garage.
So kidogo kidogo anashangaa, sema umelala hivi unasikia notifications, unashindwa, "Na kunaenda aje? Hizi messages hizi kwa za M-Pesa hizi." Anapata ana trend. So kumbe the fundi guy leaked some of her very private images rather. So what would you do in this kind of situation? Like, sasa tuseme ungekuwa ni wewe huyo mama. What's your first reaction?
No, ingekuwa ni mimi. Okay, first thing, sinaga vitu kaa hizo kwa simu. Second thing, assuming ziko. Sasa, juu hapa kuna family.
Yeah.
Assuming niko hiyo age ya huyu mama, Na watoto wangu itabidi tu wameenjoy sasa yenyewe wataki. Tushabaiwa shamba.
Shamba ya shamba.
Tushabaiwa shamba nikapewa 30,000.
Malika alikuwa ameinternalize hiyo story ya like, wow.
Ni tunataka kufikiria wanaweza ichukua aje.
Nijua wako nazo. Uko nazo?
Ushaikuwa insecure hadi kupea mtu simu yako atumie tu browser unastuka. Okay, clearly unajua huna kitu mbaya.
Yeah.
But vitu zenye unaonaga kwa giza masaa fulani after umeachana.
Away from civilization.
Yeah, I think mi kwanza naweza ingia into denial kwanza. Then nipotee kidogo, mtaniona. Then sasa nikuje kuinternalize imeisha fanyika, kitu ya kwanza kuna shamba. Unaona? Sasa sijui kama simu itaharibika tena nirudi.
Kujengea kisha.
Itabidi sasa.
Simu itaharibika tena ni.
Imeharibika tena.
Mse hadi ako na plan, ashajipanga.
So anything that works out for you, just go for it.
Yeah.
Kuna kabisa.
Sile umekubalia raha.
Yeah. There's blessing in disguise hiyo sasa.
Bado alikuwa anahitaji tu kuonyesha tu watu rasa yako kibahati mbaya.
Na umekazia hizo
Bas.
Umelalia gari.
miaka zote. Umekazia hizo miaka zote.
Unapatia kitrack ya BYD, shika, shika, take.
Imagine. Yeah.
Mimi uko na fire body hata kama ni mnono na wataiona.
Wow, mbona unaacha kijana wetu?
Ah, si wote si tuko
Umemwona?
Nimeona.
wanono and we accept it.
Oh.
We are fat.
Leo tuko na Migos hapa. Wanatafuta kurecruit the third member, nitaweka social zao hapo.
Third member ni huyu hapa besti yangu.
Oh, anaitwa nani?
Unaona amesarenda, hata yeye amesarenda juu story.
Hiyo itwa. Anaitwa nani?
Hajapata jina, unajua ni mzungu.
Ah, huitwa Brayo. Brayo, poleni Brayo. Mtoto Brayo.
Third member wa crew yetu.
But you know the problem with Kenyans, think about it. Like anytime I've heard Wakenya wamepewa kitu ama kuna kitu imepeanwa, baadaye unasikia story, oh, shamba ilikuwa ya uongo, sijui ilikuwa nini, sijui kumeenda, sijui ametokwa, ameoshwa. Like nani amefuatilia akajua ukweli huyo madam amepatiwa hiyo shamba?
Nani alifuatilia kujua huyo fundi ndiye alilikisha?
Exactly. Hey, but that's that.
Hey, counter attack. Hey, kwani yeye ni wa Manchester bro?
Hey.
Yeah, ingi.
Ah.
So I think pia ni tumegrow tuna trust issues. Yes, unajua hadi ni kitu tu ni culture ya Kenya tuko na trust issues. Vitu imeanzia kwa serikali, vitu wanatuambia society, yani tumegrow tu tuko tu na trust issues. Ndio nijue, ndio ni believe kitu umeniambia, lazima nione, but as long as sijaiona hata kama ni ukweli,
Ngoja wewe umeona hizo nudes kwanza?
sijaona.
Hakuna mtu anaweza accept ameona.
Mbona mimi nimesikia story saa hii?
Oh.
Wala mimi sijaziona.
Ah, we.
Unaona kwa simu yako?
Hii simu umeingilia sana.
Mimi naona kamera mara zoom tu kwa hisi.
Kuna vitu unataka kuniambia.
Anakuambia indirectly, kuna vile umepanga.
But anyway, effects za vitu kama
Anajijua.
Ama ni alileak.
hizo.
Si ni mali.
Nilikuwa nisema kupuuzi, nikaona acha niache ucheze. Anyway, endelea kwanza kitu unasema unataka kuongeza.
Ati Malik. Nilikuwa nasema effect ita depend sana sana na dignity yako venye ulikuwa umejiweka kwa society. Okay, mimi maybe okay, niwezi kuwa
Anaenda kuharibu. Hey, unaharibu.
sidhani kitu kaa hizo.
Maybe.
Lakini yeye na imagine ukiangalia generation ametoka ni watu waligrow na dignity, unafaa uishi design fulani, ako na watoi. Sahii sasa imefikia watoi, kitambo ilikuwa tu mzae.
Ya wazazi.
So I can understand venye alikuwa na feel hizi madeal kama ni ukweli ni za kujaribu tu ku manage damage, so at least you feel ili happen, lakini so cool, but niko very sure kama genuinely alikuwa mtu ako na dignity zake, ni kitu ilimsumbua sana. So but anyway, ako na shamba sahii.
Watu wa ni shamba, kila mtu anaishi hapo kwa shamba.
Wewe na dignity yako kuna nini?
Hey, Ibrahim tuambie. Ibrahim amenyamaza. Unafikiri ingekuwa wewe?
Nafungua tu OnlyFans. Naendeleza
Bas.
Unaendeleza career.
Yo.
biashara.
Unaendeleza tu career.
Bas.
Career inaanza.
Karibu imeanza.
Ah, career imeng'oa nanga.
Yeah. Unataka venye opportunity imejipresent. Unaendeleza tu.
Hiyo ndio mambo umefikiria vile umetulia.
Juu patia huo madhe 2 weeks. Kila mtu atakuwa amemsahau.
Utakuwa umesahau.
Oh yeah.
Unaona?
But what if she's a teacher mahali alafu boys school? Ai.
Asi ni sawa.
Na resign.
Ainge
Wewe fulfill chenye wanataka kuona ni.
Exactly.
Pata ni mwalimu wa English.
Bas.
Ile kwa mifiti hiyo picture kabisa.
Mwalimu wa English walikuwa poa.
Ai ai.
But sasa ishatoka utadu.
Makosa unaambia tu Tanzania.
Yeah, makosa imefanyika mahali utadu.
Eh, nayo ni tricky.
It's either capitalize on it ama
Ama umie.
But then again, that's where this, I think where this cyber law crime something something comes in. Nani amesoma hiyo law first of all? Mi naisikia kwa mtandao kama rumor.
Nilisoma haraka haraka na mimi sawa haraka pia.
Yo!
But ni kitu najua inanibo.
Unajua tu inakubo.
Eh,
Si ule wewe unakuwaga Mr. Civil Electrical Engineer.
Ah, ah. Hiyo sijasoma, sijasoma.
Hujasoma Ibrahim wa kusoma constitution, hebu tuambie.
Eh.
okay, kenye nimesikia kwa sijaisoma, lakini
It is alleged.
nasikia iko na pande nyingi, unaona, so sijui ni gani gani ni gani.
Complex.
Kwa hiyo hakuna msee anajua kuhusu hilo.
Ni rumors tu mnapenda.
Iko like iko so detailed juu kuna hii side yenye nasema like parliament inaweza shut website ya msee na
Hata labda hakuna.
hata channel.
vitu kama hizo, hata channel. Alafu kuna hiyo ingine yenye nasema msee ana venye unaweza criticize mtu maybe X ama wapi, kuna venye anaweza kupeleka kotini ya kusue bla bla bla. Kuna hiyo term yenye unaweza serve na hiyo ingine, so I think iko so detailed, yeah.
But anafaa, but I think but hiyo law, I think iko ya madem kula fare, I think inafaa kuwa more.
Si ndio? Pia ni
Kuna mtu ashakula fare yako.
Unfortunately sijawahi tuma fare.
Eish, sasa sule your ways. Ona venye ameshtuka.
Kule kimramba.
Nasikia
Kwa roho.
Hiyo ni hearsay.
Kinakaa kinamuozea.
Mbaya.
Yeah, but ile mambo ya ku criticize, I mean, si ni freedom of speech.
Yo.
Kweli constitution yetu inakubali.
Msee ajiongee. Lakini sasa si wanataka kuwa,
Yeah.
think freedom iko na limits pia.
Ah.
is it freedom kweli kama iko na limits?
na
Let's be honest.
Hiyo freedom.
freedom kuna limit,
Yeah.
Yeah.
but sasa kuna control limits, then kuna zile zenye
Sasa ukuje kuniongelesha venye unataka tije uko na freedom.
So I think gava ina work the same way, it's controversial, the same way God aliwork. Ile anakupea freedom lakini ukifanya vitu fulani unaenda hell. The same tu.
true.
Like una full access ya hii kitu unajiambia umepewa.
Yeah.
Bwana.
Okay, when you think about it like that. But then again, mi nafeel inaenda kustopisha vitu mingi. Like, think about it. Kama hii time Gen Zs walikuwa na communicate wapi? Kwa mtandao.
Yeah.
Is it X ama wapi na nini na nini? So now with the so-called laws, hii inamaanisha sasa hivi tu mkutano, watu wataanza kutumiana sasa barua pepe ama smoke signals sasa.
Smoke signal.
Hapa ni kama hii imeenda.
But ina depend hiyo law inasema nini.
Because
Unajua we are talking out of speculation. So mi naweza taka kujua inasema nini exactly. But kama ni kitu genuine, sioni reason ya kuipinga. Utakuwa na issue nayo kama ni msee pia uko na issue zako. Kama tu ni msee unajua unapiganga shughuli yako pale neti.
Pana, gava inajaribu tu kufanya si.
Inajifavor tu.
Eh.
Lakini hii gava haijaleta kitu fiti.
Haija ileta kitu itakufavor wewe.
Unajaribu kuwatetea,
Hiyo si kitu
Unacheki?
kwani
Nasema sasa
legit.
Amelipwa.
kwanza Mungu wake wao.
kama for example hiyo law inasema ukipost kitu ya uongo unakuwa arrested, like uongo hauna
Facts.
facts to support it, unapelekwa kwa court.
Una ushuhuda.
But sasa angalia
Mbona upost kitu haina facts?
But then again,
no, angalia the bigger picture.
Eh.
Hiyo social media imeemploy watu wangapi?
wase wengi.
Unaona?
Issue si
Through hizo vitu zote si unaenda kupost huko. Unaona? Sasa angalia like the bigger percentage yenye hii kitu imeemploy wase. Unaona?
Sana.
Kuna ile moment ya you just regulate it. Si ati sasa una scrap everything. Juu ukitoa everything, but
hawaja scrap. Si rule nadhani ni ya kuregulate.
Unawatetea.
no.
Oh, jamani uko concerned.
Unaona
Ni two term.
Bila break.
rule ya kuregulate haina hizo sijui service hizo zenye una serve prison term ama mtu hizo bail, iseme tu hivi kuna certain limit unafaa ufike, unaona?
Yeah.
But sasa let's say wewe umeget so personal, hiyo na hata nikupeleka kotini hiyo ni yangu na wewe, but sasa not Like the bigger picture, juu ukisha regulate, gava ikifanya kitu ya ujinga, ama for example venye wanasemanga wase wa boda wafanye kitu ingine yenye iko haijafurahisha watu. Unaona? Kitu kama hiyo utanyamaza, juu the more unanyamaza the more itafanyika.
Ndio inaendelea.
But you know, no, think about it.
But sasa hiyo ni clear, hiyo ni clear. I think
No, but think about it. No, lately on social media, nimeona Kenyans sana sana Kenyans have decided to be their own lawyers, their own advocates, na wako na makoti huko kwa social media. Something like what happened recently about this woman who was beefing with a grade 2 child. Sasa mtoto hatapita kwa gate. Had that woman not posted it, Wakenya hawangemsaidia because, oh, ati she's a big person somewhere, so she has her way with things. So let's say social media imefungwa sasa, au hamwezi post kwa sababu mnapost kuhusu mbunge or whatever it is that she is. You understand? So now people can't troll her there and tell her, "Hey, wacha mchezo, wacha mtoto apite hapo." Mtoto atakuwa anaenda 5 kilometers kila siku kwa sababu ya beef kidogo ya shule imehappen na ali apologize.
But tuko sure aje hiyo law inasema hivyo na tujasoma?
Na mbona wanaileta time ya election?
But that's what we're asking. Like,
Hiyo
Mbona ni saa hii wrong timing?
hey, mbona saizi?
Wrong timing.
Hiyo timing ya
Na mbona hamjasoma hiyo bill?
timing yao ndio inafanya to question credibility ya hii bill.
Yeah.
Unaona the timing, sababu you had all that time to do this thing. Unaona? Amengoja timing ya attention imeshift kwa huyo mzee amepass. Attention iko huko, amesign hii bill. Then hii bill yenye imesainiwa yenyewe iko so controversial.
Plus haikuwa na public participation.
Exactly.
Yeah, ili happen tu ishapita.
Now that is the part
I think the only problem ni hatujui nini amesign. That's the only problem. Hatujui ni law gani wamesign inasema aje. Because everything has to be regulated. In a
Unajua kitu inanibamba ni venye mzee anawatetea naye ni msanii. Ile siku utaimba
Asiwatetei
Kuna kaa utuambie.
wimbo hapa. Hakuna kitu semi, toa tu kwa roho.
Haiwezi kuwa ni birth certificate alisign. Angepigwa picha.
Angepigwa picha.
Mi hadi siwatetei, nasema tu like kusema kweli kuna rules kila mahali. Mimi personally sina issue na hiyo rule wameleta.
Kwani ushaikuwa troll kwa mtandao?
But me, I don't care.
Hey, hey.
But sijui ni nini. Unajua nikishajua ni wamesema wana delete, naye akwambia wana delete account yako. Kasi rumors.
Ndio maana inafaa tusome,
If they say exactly.
Ukiangalia whatever the law
tusome.
Sisemi ni poa.
says, inaenda tu kufika hapo.
Inafika hapo.
Yeah.
Na utakuwa na say, juu utaambiwa it is by law umefanya makosa.
Leo utakuwa na say.
Kuna Mwakenya hii gava.
I think for leo after hapa inafaa tuende tusome tujue inasema nini.
Hata mimi nahitaji hiyo clarity ndio before niweze kucomment anything kuhusu hiyo story.
Yeah.
At least nilikuwa nimepitia najua ni nini na defend hivi ama ni nini na side na unaona.
True. Exactly.
Lakini ulichangia hapo kwa mama wa Meru. Hapo na ulichangia.
Sasa
The more imefika educational.
imeanza kuenda.
Lakini juu na feel pia kuna venye nikaa gavana anataka ku micromanage maisha ya watu kiplani juu.
Network ikakuja 2G. Yeah.
For instance, hiyo rule imekuja sasa time ya elections. Last year ama this year tulikuwa tumeunderestimate sana stories za maandamano na nini until ikagrow ikakuwa kitu kubwa, ndio watu wakakuja kuona hii stuff ni serious. So maybe until ifuatilie chenye inaendelea na hiyo law ndo nijue reason yenye wamecreate hiyo law.
Yeah.
That's what I'm saying.
What is the reason behind it?
We need to understand it first.
Yeah.
Because you see, a place like China,
Nijo unajua time ya election watu wataongea.
Yeah.
Ni hiyo tu.
Utaanza kufungiwa kama mzee, hebu fungia huyo.
Si sahi kumetulia, ndio maana maybe hata it makes sense kwetu.
Haiwasumbui. So the time is coming.
Aha.
Hiyo time sasa mahali wata implement vizuri ni hiyo time sasa.
Wakwambie ni hivi ndio tulikuwa tunamaanisha.
Kwambia sasa ulidhani ni jokes.
Sasa hujui.
Walidhani ni jokes. Jokes on you.
Uanze kuambia Pixie.
Because tuanze tena. But you see, a place like China, law yao kwangu ina make sense what I think. Because now they're saying content creators in China, like if you're about to talk, if you want to talk about something specific, let's say medicine, you want to talk about engineering, you want to talk about to teach people something, you have to show your degree or your certifications in that particular field.
Education.
All right? Si ukuje utuuzie Ozempic utuambie ni ya fire waste hapo hivyo na Ozempic, Ozempic.
Ni sawa tu.
Yo!
It's okay.
Yo!
Tunaweza toa brand yetu inaitwa hivi.
Ozempic.
Sasa
Yo, na kumbe Ozempic ni ya watu wagonjwa. You understand? So like huwezi kama kutuuzia ati nawauzia dawa Na mambo ya hapo uelewi. Like some other day nimeona madam fulani TikTok. I don't know how true it is. She's telling people, oh, if you have cancer, meza dawa ya deworming ya dogi. It had me thinking for a second.
What?
Yeah, ati meza dewormer ya dogi itakill hizo vitu kabisa and all that.
Si the same way na pastors.
Na ukimeza
Snake down.
Hey.
iwork.
Yeah.
Eh.
But you see, ukimeza iwork, atuonyeshe certificate.
Ebola inapiga kanisa.
Mi nimesomea medicine, sibahatishi.
So is it certificate ama the like hii kitu nasema clarify kitu ni ukweli? Is it has to be, lazima ikuwe na certificate ama is it like
Like China umeifanya hivyo.
Watu watabai.
certificate is the only way ku certify mtu?
Wanasema ni lazima ukuwe na degree from a recognized institution.
Yeah, ama kakitu umefanya ka sawa ndio hii. Si una spread tu rumors.
Sasa wale wanatuambianga gives you wings.
Unajua gives you wings washaisuiwa, by the way.
Walitoa wapi wings?
Washaisuiwa, jamani.
Washaisuiwa. Washaisuiwa. Msee aliruka.
Nilikunywa na hakufly.
Na by the way walimcompensate.
Ah.
Walimcompensate.
Juu yeye alikunywa kuona wings.
Mi sikufly.
Hakuona akifly. Mi sikufly, si nilisema nina fly.
Sasa
But you see, that's what's good about the Western countries. In Japan ukibuy biscuits, venye imechorwa kwa carton inafaa kuwa exactly hivyo ndani. If not, you sue them.
Sema umechorewa bola hapo, sijui imeenda wapi.
Hii haifanani hiyo, peleka kotini.
what you ordered versus
Basi kaa ni hiyo mama wa vibanda wanafaa kusuiwa.
manze.
Chakula wanakuwa wamekuwekea hapo.
Yaani au hizi vinyozi.
Man, hiyo
Ama vinyozi.
Hey, Ludacris.
Unaweza vinyozi?
Ama vinyozi.
Weka Pogba huko na unamwambia ninyoe kaa hii.
Ninyoe kaa hii.
leo unakuja number one, Jordan.
Akunyoa kaa Kinuthia.
Allah billahi.
Na kuna kiara.
Hey.
Hey, a lot of scamming is happening out here, by the way.
Lakini hiyo ya ati lazima ukuwe una hold kitu fulani ni poa at least, Kenya tusikuamini blindly.
Ama unauza Ozempic.
Ina make sense.
Sikiza, yeah, makes sense. The only problem, hata si problem, content creators wanakuwaga tu creative.
Yeah.
Sasa si mtu ataanza kumake content kama mgonjwa.
Hata basi.
Aseme mimi nilienda kwa daktari nani, nilikuwa na kaswende. Akanitibu nikapo.
Kaswende is wild, eh?
Sasa tuna believe hata ulipona. So they'll always find a way.
Shida ni watasomea kwa smoke.
But sasa unaona ukisema kwa hiyo
Hey.
Ah, true.
context,
Juu hii mwezi anauza dawa, Ozempic, ingine anauza shamba.
Anauza shamba.
Sasa tu atakuwa realtor.
Ay, ay, ay.
but sasa unaona kwa concept ya huyu, the more wanaweka hizo those laws, wana push our content creators, watu wakuwe more creative.
Si ndio?
Juu ni sawa, si lazima uende shule ndio ufanye such a thing. So the more unakuwa more creative, the more pia industry ina grow.
Na in short unawachia hizo
But all in all, kuna
Ai, lakini
zao.
nasema kuna just specific zenye msee labda kama uko na hizo, naona kama hizi za kuenlarge hips, matako, exactly, vitu kama hizo hizo nao na advocate msee ikuwe tested and proven.
The River Road. Yeah, but
Unaona?
Isikuwe yako
But sasa kuna vitu zingine zenye utajiuliza
So unasema kina Sidika, kina Vera Sidika, kina
just chilling.
manze, hizo BBL like wako ni wasee wenye wanajua ndo wana advertise.
Naweza pata umewekwa unga ya chapo.
Unaona kama hiyo Royal Boob Party reveal ya Vera Sidika,
Yeah.
Eh.
hiyo kitu ina kuna wasichana wengi wenye wanafeel wanafaa kuifanya, but then sasa hawajui ni process gani ya kufanya. Wewe utaenda pale mtaani mtu
Oh yeah.
Okay.
akwambia, ah, niko na mzee wangu,
Eh.
I know a cheaper guy.
unaenda una
I know a guy.
Eh.
I know a
Zile posta za madaktari na imeandikwa natibu hadi kusota.
yeah, exactly.
Unaziona?
Anatibu hadi wasiwasi.
Ay.
Yo, hey, lakini Kenyans are creative when you think about it. Hey, Kenyans are creative. Bro, the problem is, hiyo law ikapasiwa Kenya. Wangapi wataendea degree River Road?
Degree gani?
Watabai. Si ni kama politicians wenyu.
Watanunua.
Watabai tu.
Watanunua. Si pesa mlisema ndio.
Nakwambia kuna vitu zingine hiyo ita solve Kenya wanajaribu kusolve. Ni in fact wanatengeneza tu watu venye wamesema wana find another way ya kusurvive
Yeah.
Yeah.
But now you see, in China, people are so well mannered that I think I want to believe they're integral from what we hear.
doing the same same thing. Yeah, if we talk about the culture, yeah, it can work. Kama mko na hiyo culture ya ku
Si hata culture ni tuamue, ni kama kitu ya corruption tunashindana tukisema Kenya.
si ni culture, tume entertain culture.
Ndio corruption iishe, mimi nikatae kutoa hiyo kitu kidogo, kubali kupelekwa kotini, na yeye awachane na mambo ya kuchukua pesa, niandikie, madam, tupatane kotini Monday saa 2, umefanya makosa. No, corruption goes both ways. We only call it corruption because it's not working in your favor at the moment. Ungekuwa maybe kwa hiyo deal ya mamita, ungekuwa umenyamaza.
Ushai participate.
Me, I plead the fifth.
You mean? What is this one saying?
What is he saying?
What are you saying?
What are you saying?
Kwa unakujia huyu.
But unaona pia China, hata ukiangalia like teknolojia yao, TikTok yenye si tuko nayo ni hao walitengeneza, but si hii, unaona hii
Lakini haitumii. Yeah.
Yao hadi wanalipwa.
yao, exactly, yao ni job, unaona.
Inaitwa jina different?
So ukisikia sasa topic inatokea China, it's worth it. But sasa unaona Kenya, we are long way to go.
Yeah. Ni bado mna dance TikTok.
Juu hata hao watu wenye sasa wanataka
Tap tap on the screen, guys.
Tap tap on the screen.
hao wanataka kwenda kwa parliament kutable hiyo kitu, content creators wako na degrees and etc.
Yeah. Yeah.
Na wenye wanapass hizo laws hata tuko sure kama walifika hata class 5. Unaona? They are just there. So huwezi niambia ati Kenya tunaweza fanya such a thing. We have a long way to go.
Hey, Kenya bado.
But for me ya China ina make sense.
Yeah, yeah.
Ikiwa China ina make sense 100%.
It comes along.
But sasa ikirudi huku, I think wanafaa tu watackle vitu za maana. Naona vitu kama Ozempic, hizo butt enlargement, etc.
Hey, but enlargement imesumbua uchali.
Hizo nao. Hiyo nao lazima.
Na mbona
Maybe ashaipata moja.
Juu it's not working. Kuna madhe fulani mi huona. Sasa side moja iko shiny na
Hey.
Bas.
ingine bana.
Bas.
So unashangaa.
Hizo ni zile nasikianga unaambianga upake consecutively ukichelewa. Hii inavimba kuliko.
Ama zile mkorogo mtu anajimwagilia hivi anakuwa
Mkorogo nayo is wild.
Una spank mkono niingie ndani.
ana leave an impression.
Impression.
Hey, guy.
Hawa watu mimi siwezani.
Regulate mpaka kitu politicians wanasema kwa campaigns ni nini, because they are never
Yeah. Ikianza hivyo, hao pia ni influencers.
si wana tu influence tukavote, walituambia 6,000 6,000 kila mtu.
Yeah.
After 2 years tutakuza hizo sita bro iko wapi? Lala ndani.
Wewe story ya 6,000 iliendaje? Ilikuwa 6,000 kila mwaka ama ilikuwa?
Sisi hamkuvotia baba.
Ah, ungeipata. Ungeitoa wapi?
Waregulate pia politicians. Hope politicians wa China wadanganyi kama Afrika. Siwajui kufanya nini. Hope wadanganyi ama hakuna politics kama huku Kenya.
Huko sidhani hata wanafanya politics juu ya do.
Huko ni wastaarabu. Yeah.
Juu nakumbuka kuna siku hizi country zingine nilikuwa like ilikuwa UK. Kuna sijui ni minister wa nini, okay, sijui, but kuna kitu ilikuwa ifanyike kwa time yake, hata alikuwa ameserve, sijui hakuwa amemaliza hata, but sasa ikuwork, ali have ku step aside aachie mtu mwingine.
Mimi sijui ndajuaje. Mwenye anaweza kazi.
Yeah, asema enyewe mi niko disappointed sikuweza kufa. Na imagine Kenya. Hey, I rather die.
What?
Unakumbuka zile kusema I rather die than resign.
Kenya. Si ni kama ule wa Nigeria. Leo ako na sijui miaka ngapi anataka kuvaa.
Hey.
Hey.
Cameroon.
Yeah, ni Cameroon.
Cameroon.
Ule ako 90 sijui nini, anatumana
92 sijui.
Yeah.
Na sasa mtu anamfuata kona ngapi?
statue.
Wadhani ya.
Aya.
Oi, oi, sasa ni anko yake.
Mimi Minister for Youth ako 89.
What?
Hey.
Hiyo nchi na wametulia tu.
Nagoti sawa. Ah,
Na economics zao zinaendaje?
I think Kenya tuko sawa.
Iko pathetic.
Kenya tunakonga mbele kidogo.
tuko moist, tuko bit exposed.
Kenya tuko sawa. Juu hata ukiona vitu zina happen Tanzania. Kenya tuko sawa.
Ati Ruto anaamua ni ana ai.
Si waandamana na tuchomange vitu.
Eh.
Hey.
First time, first time.
Hey.
Wanataka kuonyesha sisi wachache.
Na wamechoma, wanasahau kesho wataenda huko job.
Tunasema kama Bongo ni wastaarabu. Ndio hiyo sasa.
But walikuwa wanachoma hata wao wamefanya kitu pia si tulifanya. Si tulichoma nini?
Yeah.
Parliament.
Si parliament hata hizi zao tulichoma.
Oh, za my MP and stuff.
Tulichoma bro.
Wao wanachoma za nani, za government?
I think ni ile ule mtu yote ako kwa government hata kama ni sisi nilisikia Jux shop yake ya manguo unatuambia aje tuvotie mse. Uone anatufinya.
Oh.
Na akajiswear in.
So hiyo anga. Pia Kenya tulikuwa tu hapo.
But unajua hiyo
Ni ile wali take time. Wamechelewa.
ilikuwa hasira inachemka pole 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 pole.
Wamekuwa
But you see, I don't know, politics is very crazy in Africa. What African country actually has their politics in check? What's happening in Ethiopia? Sijaisikia drama Ethiopia.
Si ndio maana kalenda yao si yetu.
No, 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 no. Watching the news.
hapo
Unaona
Hey.
2018.
Ethiopia?
Oh, kwa 2018.
Mbaya sana.
Ethiopia pia kuna hizo tribal
What happened in Ethiopia?
Wakifika half of it ndio ina functioning, half ingine inakonga tu vita.
clashes.
What do you mean?
Mm.
For real?
Na Ethiopia njaa inaua watu kwa kitu ingine.
Aya. Because the last time niliona landslides ndo.
Unaona hao wanatoka Ethiopia wanakuja Kenya na wanatoka Ethiopia wakikuja Marsabit huko pale it's Arid or semi-arid.
Kitu najua na Ethiopia ni mademu wao.
Manze.
Bora mimi ningechangia, lakini acha tu ni
Mademu wao.
Hey.
Simamisha. Remove me completely. I can't manage.
Bas.
But you see, hakuna, unataka kuniambia hakuna nchi Afrika iko na mambo yao together. There's an African country that has their
Actually, the whole world hakuna.
Really?
The whole world tu hakuna.
That's how system I think inatengenezwa.
The government tu.
Once mko comfortable, hao watu wa benefit.
Yeah. Oh.
Yeah, wanapenda
Nasikia ni specific people, sijui Rockefellers na kina nani. So they're running the whole world. Na Mungu amekaa tu anawacheki.
Imagine. Acha na Mungu hapo, toa Mungu hapo.
mambo ya kuwekelea Mungu kilo.
Yeah, but no.
Unajua nilivotia Ruto.
Ni juu tu. Ah. Hey, sasa mi
Jua lilia. Jua lilia.
Mimi nimeongea tu kuhusu Rockefeller, mzee ashani ndugu yangu
Hey.
Na relate na vitu na gongo na
na deni yako niko na No, ni because nashangaa, yani Rockefellers tu dunia mzima, yani sisi wote tuko chini yao, familia moja.
Ndio maana kuna watu naonaga ni kaa tulikuja huku kuwakalisha wasiboeke.
Atuende huko tuwatoe mbio. What do you mean? Numbers. Which is true when you think about it.
I like, kweli.
Si ni extras.
Create chaos.
Wow. Si ni extra. Lakini mi huangalia wase kama Waarabu wenyewe, mse ako na pesa hadi ajue afanye nini nayo. Uliona ule mse aliship sijui pigeons kwa ndege zote first class.
Okay, ukisema government at least ina work, naonaga huko in at least ina work.
Na mali kama
Hayo kuna ina but
And what is crazy is, hawa se wana vegetations kwa hao like
Mbaya.
Middle East.
Oh.
Ati hawana vegetation.
no, like the way they paint it ama how tunaonyeshangwa ni madesert, ni places huwezi sema ati watu wana farm.
Na si watu wanaendaga vacation huko,
But
But
otherwise wangekuwa wanaenda Karura.
walai, walai.
Kama ni vegetation wangekuwa wanaenda Karura.
maybe it comes na watu influential huko wali decide kufanyaje,
Hey.
But wewe ushaisikia scandal huko ati mtu ameiba, ame
kuranaje shit. Sina wanasema watu influential.
Scandal ziko, but now how they tend to keep their things private. Hawazi project huko. Na kama USA, hiyo whatever kitu ikifanyika wana project huku, same as Britain, same as Kenya. But sasa unaona huko things do happen, but hawazi present. Unaget? Kama hii war ya Israel na Gaza. Gaza ikipiga Iran iliua watu, but hakuna pale ilikuwa mention. Unaona? So hao wameamua hiyo ni yao.
Vita yetu ni yetu.
Exactly. Same na North Korea pia. Ushaisikia kitu imefanyika North Korea?
North Korea nao wamekaliwa.
And things happen. Unaona? And things happen there.
Kim Jong-un.
Ni tu ile yenye una choose which una choose vita yako wise.
Yeah. Huko yao ni mbaya. Yao nao ni mbaya. They're not allowed to watch any stations za sisi zao. There's no internet. Sijui wametumiwa nini. You
Hata
Hiyo
dress a certain way.
WhatsApp hawana, Twitter.
WhatsApp hawana.
but unaona hiyo kitu yote hiyo inakuanga allegation.
Yeah.
Hakuna mtu ashaishi huko for that long akajua ukweli yenye iko pale, because those people are so secretive extremely. So hizi allegations ya oh imefanyika nini, ukikuja kukaa chini
Kwa hivyo documentary inatudanganya.
Nikaa documentary ya Africa.
uangalie,
Oi.
unapata iko mostly influenced by the US. So the moment yenye una bad mouth, una paint your bad picture ya wale wasee, watu wengine hawatabuy. Kama hii Afrika yetu, wewe umeona documentary ngapi?
Unaangalia unashindwa hii ni Afrika gani?
Then unakuja in person unashangaa.
Watoto wako na makamasi.
Hiyo inakuanga standard procedure.
Tunaishi juu ya miti.
Hey.
Mbona wakujangi watu huyu ama huyu?
I think hizo
Well, sidhani unaweza ukanichuti.
Huyu saa shida yake ni kupatikana. By the time ipata na wazungu sasa atamtoa.
Unaweza nichuti?
90% ako mahali fulani tu.
Kabisa kengine kale.
Ka area tu fulani.
I think
Akunywa uji.
Yo, nyewe ndio maana huwezi patikana, wewe una njaa.
I know.
hiyo secrecy pia ni ngumu kukeep huku juu I think in my opinion ni independence. Hatuna ile independence ya kujimanejia vitu, so we depend on them. So lazima utaleak, lazima watakama wa exploit, uangalie vitu zenyu. Wadhani utaenda Uarabuni umove venye unataka.
Haiwezi, haiwezi.
So that's why ni rahisi kucontrol narrative ya kwao.
Wewe huna knowledge ya hiyo base yao hata kidogo.
Plus hawakuneed.
Yeah.
Wewe unawaneed.
Ndio ukuje ufanye kenye ilikuleta.
Yeah, that's
Hata penye una move. Hapo ni wapi unaenda kijana?
Yeah.
Kijana toka hapo.
Toka hapo kijana.
Kuja kukuja kulala na kukula kula hivyo.
That's why ni rahisi wao kupata matenda za kuunda vitu huku.
Oh yeah.
Wewe hata kuweka kiosk huko ni noma.
Juu. Sasa mtu kama utamjua. Wewe unamjua.
Yeah. Lakini this life no balance. Mwenye alisema hiyo kitu.
Ndio maana nakwambia kuna watu tulikuja kukalisha wasizoea.
Haki walai.
You stay on the balance basi.
Hey.
Si leaders wetu wako on the balance.
Do you stay on the balance?
You stay on the ikienda hivi unaenda hivi.
Hey,
Hata ukiingia hapo iba. Juu sasa tutasema ulikuwa kwa gavana umesoma.
Shida sasa ni wasemi.
Watasema tu. Huyo alikuwa kwa gavana hakujisaidia.
Ah, yeah.
Ukienda hapo iba.
Kwa hivyo si mnaona sasa, kwa hivyo watu wame glorify.
Nakwambia ni culture.
Watu wame glorify. Kwa kama watasema ulikuwa gavana umetoka maskini.
Bas. Utaenda hapo ufanye mambo poa, wajengee nini mabarabara, mashule, wewe accept salary yako alafu utoke kiumane.
Utakumbuka tu ile siku kama matanga.
Basi.
Kuja matanga.
Kama atakuwa mtu Wewe iba.
Tumvutie.
Wanadamu.
Ambia please kaa huku.
Please wanadamu ni ngumu, ndio unasikia every man for himself.
Huku mahali tunakuja tukipotea, unaona? Si accessible hiyo rahisi hivyo. Juu ningekwambia kama ungepotea.
Ningekuwa nakuuliza huyo makanga, mwambie akuonyeshe tu.
Mwambie unaona kwa hiyo duka ya Masai.
Kuna pasta fulani huko hapo.
Kuna pasta anakonga hapo na kinanda.
Hey, no.
Lakini yo,
Huku hata hakuna makanisa tunaweza direct mtu.
unasikia kanisa hapo?
Ukipata na Redeemed. Duka ya Masai hapo.
Kama ujui ujui. If you don't know, you don't know.
So we need to change culture ndio to change kila kitu.
Uchange culture ama mshikilie culture yenu. Sasa tungekuwa tu tunaishi na mambuzi na mang'ombe huko.
Ah, hii culture ni culture tuko
Hashtag
Ai, wewe unataka culture gani?
ndani sasa hivi.
acha niishi hivi.
Najua nyinyi mko na culture 1, culture 2, culture 3.
Acha niishi hivi.
Kama Migos.
Sio
Kitu ya maana waliintroduce ni kuishi hivi. Juu sasa hii tungekuwa tuna shoot na nini? Ukiamua kuishi kwa hiyo maisha ya Afrika.
Kwa hiyo maisha wapi?
Kwa piga story huko na nyani.
Lakini tungekuwa na gold. Tungekuwa na gold kama ile ya Mansa Musa.
Lakini sisi
Hapo imekaa Wakanda basi.
Yeah.
ndo tungekuwa content sasa.
Sisi sasa tungekuwa content.
Lakini do you know, no, but can I tell you something? Do you know, I saw some research.
Ati there is the
Na tujue ingekuwa inashinda huku.
Hey.
next is crony.
No, lakini nishaiona a research was done and they opened some of the pyramids.
Cannibals.
Actually, pyramids are not only in Egypt. We have pyramids in Sudan. Did you know that? And some parts of Kenya have pyramids. So wakifungua huko ndani walipata mapicha. So unaona venye walikuwa wanachoranga kitambo, because that's how we used to do it. Wanaona msee ameshika simu kwa hizo vitu. And I want to believe them because there's nothing new under the sun. Hizi vitu zote si ati zimeanza saa hizi. Maybe Sodom and Gomorrah was exactly like this. You never know.
Nkaa hipster.
Ngai kabisa.
Kaa hipster. Ilienda alafu ikarudi.
Ilienda alafu ikarudi.
But unajua,
Because hawa si wa kitambo walitoa wapi hiyo technology, si mpya.
Yaani ni Roysa mnaita Sodoma na Gomora.
but pia
Mirema.
but unaona pia
Address it directly.
kwa history pia unasoma the first wheel ilitengenezwa Mesopotamia. That's in Africa.
The first
Wheel ilitengenezwa huku.
Wheel. Gurudumu.
Agriculture ilianza Africa.
Flintstone walikuwa
Unaona?
Yeah. Hata ujaiona innovators wengi wa US unaopata it's a black person.
Africa ilianza hiyo. Then hata ukisoma hata kwa Bible imerecognize Africa before hizo vitu zingine.
Yeah. Before hizo, yeah.
Still ukikuja si unaona hizo ma writings, unajua hao watu hawajai zidecode
Hizo hieroglyphics wanashindanga
hieroglyphics.
up to date, hawajai, meaning it's a language yenye ilikuwa huku.
wakiguess. Yeah. It is, it is. Mm-hmm.
Timbuktu is the oldest university. All that originated from here.
Yeah. From Africa.
So whatever hiyo kenye tuna seliwa hiyo notion ya these people discovered Lake Victoria, sijui Mount Kenya.
Hata maybe inaweza kuwa ilikuwa bullshit tu.
Na
These things zilikuwa zina
Umeona
ilikuwa hapo.
exist.
huu nini huu pastor anajitanga pastor ama anajitanga nani? This very learned fella from Zimbabwe. What's his name? It's called Ma something.
You guys know the one I'm talking about. Huyu mwenye anasemanga he doesn't believe in those.
Eh, namuona anavaa kakofia fulani.
Umemjua mrasta, ehe, hapo.
Maponga.
Alisema thank you, Maponga.
Eh,
Maponga alisema acha niende nikae.
huyo ungemjua? Huyo ungemjua?
Eh?
Maponga ni gari za kwenda
Zimbabwe.
Hata mimi sijaisikia.
Hamjui Maponga, Professor?
Hatujui.
Au muulize stori za Drake.
Dr. Maponga.
Zimbabwe.
He's Zimbabwean. He's Zimbabwean. We can bet. To bet mbele ya watu. He's half what, half what. But he's Zimbabwean.
Nakunga Uganda na whatever huko.
No, he's Zimbabwean because he speaks Shona. His name is Shona. So maybe he's half Ugandan, sikatai, but he's originally from down there where my people there.
Hebu tuambie watu.
So now Maponga said, yeah, Maponga alisema
Kitu poa ni Mwafrika.
Bora ni mweusi.
venye mlisema mnakuja kudiscover Lake Victoria, mnatupata tukioga hapo kwa maji yetu, hata mimi acha nikam ni discover Europe. So he's going to different countries of Europe akibadilisha jina, anasema leo nimediscover hii city na itaitwa, anaenda akizipatia jina za Kishona.
Kamau.
Na mwe inaitwa kama hii ingine inaitwa Njoro, hii inaitwa Wepukulu.
Njoro.
Hii naona inakaa kukaa Wepukulu because he's saying that's the same thing they did. It's not like they didn't find life or ati sasa tulikuwa tu tumekaa hivi waiting for manna from heaven. Sisi tulikuwa tunaishi maisha yetu.
Maisha poa sana.
Waliamuaje badala ya kuja kuuliza hii river mnaitangaje, wakaamua kuja tulazimishie.
Victoria alikuwa
Right?
Walizipea tu jina zao.
Walizipatia tu majina zenye wao walifikiria. Mtu anasema alikaa akadiscover. How do you discover something that's already there?
Lakini Mwafrika mgani anaitwa Victoria?
eh,
Unajua watu pia
Queen Victoria alikuwa queen ama alikuwa something King daughter king
ndio.
Wa UK.
something like that. Exactly.
hiyo jina haina iko imechange bana.
Na alikuwa amekuja huko kuhani.
Mtu aitwe Lake Salasia, kitu kaa hiyo, kitu tunaweza relate.
Sasa sikia. Salasia
Na hope si ule MP.
Hiyo lake iko maji hiyo.
hiyo lake iko hai.
Na hope si ule MP.
Hey, wallahi.
Hiyo lake iko maji hiyo.
Vitu African. Victoria mimi sijaisikia Mwafrika.
Lake iko maji.
Wallahi.
Sasa amekula nini lunch? But when you think about it, mimi kuna vitu naangalianga niko like 1 plus 1 inakuwa kidogo 35 na sijaiona hiyo. Kujeni na mathematicians wa dunia mzima basi tupige hiyo hesabu. Because I don't know, some things just don't add up. Some things don't add up.
Our own reality is doomed.
Very, when you think about it. Actually, you think about it and then you decide, you know what, saa ingine, let's just row our boats gently down the stream. Iende vile inaenda.
Hata hiyo ngoma pia ni controversial.
Jamii, hebu niambie.
I think ilikuwa based on slavery kidogo ama.
Hey.
Oh yeah, by the okay.
Wacha.
Ilikuwa chance wale Black Americans.
That is just
So ulikuwa sure.
Ilikuwa Black American.
Tuambie.
Sasa unaona park za kuwa mnono. Unachemka tu.
Kama nani?
Unachemka tu.
Nimejaribu hivi.
Hiyo mafuta na juu naona pale kuna popcorn. Kama hiyo ndio imetumika.
Hiyo, ati ilikuwa hizo chance walikuwa na
Eh, kuna but nilisoma a while back, siwezi kukumbuka the whole concept, but I think haikuwa ngoma poa sana.
Wow. But you know, black people are not celebrated enough. And it's great. I love the fact that saizi watu weusi wame rise up na wakarealize. Saizi ile time kila mtu alikuwa anajipiga bleaching huku mnakaa what? Mnakaa chameleon huku in the name of kufanana na mzungu sababu mzungu ni figure inakaa iko high.
Coloring. Na straight hair.
Ni kitu alikuwa ametuprogram.
No, saizi Waafrika wamejiinua like, no, we are Africans and we're proud of it.
True.
The darker you are, the better, you know?
Thank you.
Because kitambo, like I heard something.
Umeraise confidence hapa.
Ameumia.
Kuna confidence ya mtu umeinua.
Kijana ameumia.
Manze.
Kijana ameumia.
But you see, no, but you see, I read something somewhere. There's a black woman who was, I think, a slave in one of the farms. And in the medicine world, amekuja kuappreciatiwa saizi that the story is coming out. So she had, I think she had a problem with her uterus or something. I think she was getting cancer in a way. So anapelekwa tu ka local hapo sababu hawezi enda better treatment kwa wazungu hata mtreat. So hapo anaenda daktari anampatia sijui antibiotics na nini, and then it's worsening. She went, had another baby, akakam, ina get worse. So he took a part of the line of her uterus, just a small part. You know how medically kapart, wanatoanga ka very ka small kapart. But now one part is made up of very millions of cells. So wakakata hiyo piece ndio wakaenda wakai test and sijui wakafanya nini nini. So in medicine, I don't know what exactly is taken from her specimen to date. And that was in the 18 somethings towards the early 1900s. Bado hiyo specimen yake inatumika, and she was nowhere to be Yeye aliendanga tu akadai hivyo, ikakuwa ndo hivyo, nobody cared about her, but nobody praises her for she gave them something that they're still using how many years later. Nobody knew that story.
Ni mingi. Kaanza kupiga hapa hesabu ya makanga ukiingia hapo. But ni miaka mob.
Yeah, it's a lot of years.
Yeah.
And it's still being used to date because they freeze it and then they unfreeze it. Kuna vitu tu wanafanya pale medically. But can you imagine? She didn't even know a part of her was taken. It was taken without her consent. Juu utasema, wewe unataka kutibiwa. She didn't even know. And then I think they cut her badly or something. They also caused another infection. Like, that woman suffered. That woman suffered.
Unfortunate.
It was very unfortunate.
Alafu haiko recognized.
You see what I'm talking about? Like, heroes wetu sisi wenyewe hatuwa celebratingi. Growing up tulikuwa tunaambiwa.
But unajua everything about presidents wa US.
Can you imagine? Unajua Mount Rushmore. Wewe unajua Rushmore ni wapi?
But unajua problem.
Sasa umesema heroes, lakini sasa ukikuja Kenya manze, watu wenye tuna celebrate
Yes.
Mashujaa.
hao ni maheroes kwetu sincere.
Ya wetu.
Heroes, lakini hawakuwangi perfect, kusema tu ukweli.
Sasa huyu madhe mwenye zake zimekuwa leaked.
Wa Meru. Si ni hero, ni
She's a hero.
Oh,
shujaa.
Ni hero, ni shujaa. But sasa
Mimi niko na swali moja. Okay, so I'm not judgmental, but ni madhi nudes na dunia wazimu like
As maybe she's young at heart.
midlife crisis.
story.
Nilisikia rumors, nilisikia alleged.
Huyu ni kama unajua.
Uko nayo?
Alisema iko kwa news.
Sure.
Ati alisema nini?
Kwa news jamani. Alisema ati kuna mzee alikuwa amempromise akimtumia. Sasa yako ya fundi wa simu ndio sijui.
Wewe.
Alikuwa amesema akimtumia atampiga like 20 Gs.
Wa salale.
20 G's are worth you showing your shit mbele ya kama
Unaona?
Can you imagine?
Ewe.
Naelewa.
Kina Umaranga
Tumia 20 Gs kudo nini?
Si mtu
20 G's
20.
anataka do.
Oh.
Jua mwili ukuka uko tu nayo.
Unajua?
But labda alikuwa kwa mess.
Si ati nakunyang'anya mwili wake.
But alikuwa in need. Inamaanisha alikuwa in need that man.
Yeah.
So
Ndio mama kama huyo.
naenda kumtafuta nimuone mwenyewe.
Ah.
Ah, si ati
Unatafuta tu excuse ya kuingia kwa ile site.
hiyo sasa unaingia bahati mbaya. Sasa na Instagram una decide kuona ad.
Umesema ni as a movie box. Step up step son.
But on a serious note, tunacheki kwa conversation kama hiyo ya msee ana own, acha niwete A na B. A ana owe B do, but imefika point wanasumbuana, hataki kumlipa. So akani approach akaniambia ni pastor. A ni pastor. Tulia. A ni pastor. So huyu jamaa akani approach B sasa akanishow niko na biz fulani nazo itatuletea do. Huyu msee amekuwa akimtumia kwa nini inatoka congregation, one of the members of congregation amekuwa akimtumia nudes. Anataka kukula stock, unaona? Sasa jamaa anataka kumframe, anataka alikuwa 50K hiyo time. So alikuwa ananiambia ni tucheze na yeye tufanye hiyo biashara, tuone kama tunaweza kuelewa pesa. Wewe ungekuwa ungefanya nini?
Sina kula do.
Vitu zinaweza enda south.
Ni sawa, zitaenda sawa nikiwa na do.
Unaweza pata huyu jamaa kuna connections na madisi ya karibu wote Nairobi.
Kweli.
Hiyo ndio shida yao sio huko juu. Wewe ungefanya nini? Since mnasema huyu mother alikuwa desperate enough kutafuta hiyo ganji.
Yeah.
Like je, kwa hiyo spot hiyo position ungefanya?
If that sometimes inakuwaga hiyo ndo the last option.
Yes.
Yeah, last option.
Mazee uko very sure nikifanya ndapata hii 20 na ni mimi na wewe.
Yeah.
But kama ukijua pia unaweza hata hiyo 20 na ikuli place ingine yenye ungepata hiyo 20 na chenye unafanyaga on a day to day
Yeah.
Ni ile sasa ukiwa desperate haunanga
basis.
Mwenye unatumia hiyo akipata post nut
hiyo akili ya kureason.
Unaenda tu kuzungusha
clarity ni hivyo.
Once uko dead.
chai Burundi.
Ndio ifike point anaweza kubali to maneuver. Inamaanisha it was the last option. Hakuwa na kitu ingine, angeomba mtoi wake, angeenda kwa church, angeenda mahali fulani. So akaona msee anataka tu kuona kinyonyo. Anitumie nini?
Kasusu.
Chukua na usiseme. Chukua na
Hey, the internet does not forget. Alafu pata alipublish.
But sasa for example, tuseme alitumia huyo mtu. Sasa huyu mwenye allegedly alizileak. Unaona? Si unaamua tu na unasue mtu, but sasa unasue nani?
By the way.
Yeah.
But sasa unasue nani specific?
Niko sure mama anajua nani ali
Yeah. Anaweza kuwa ana suspect.
But pia msee anaweza sema
Juu ukisema ni msee wa kutengeneza simu,
taprove.
Na ikikuwa ni kama ya ule mjamaa,
utaiprove aje? But sasa ule mjamaa na uko sure alimtumia.
mnakumbuka ule jamaa alituma nudes kwa group ya matanga, alafu akadelete for me.
Baba ilikuwa
Wow.
Una delete for me.
Baba Precious
Unajua unaona delete.
Eh,
Baba Gloria.
Baba Baba Gloria.
Gloria.
Wow.
Wow.
Unakumbuka screenshot kaa hiyo?
Hey, hey, hey.
Labda alikuwa anaforwardia beshte yake.
Ah,
Akaforward kwa Women's Guild.
watu hawezi sahau hiyo matanga hiyo.
Unamwambia nimehakiwa.
Hiyo matanga itashika.
Hiyo watu hawezi sahau hiyo.
Ah. Hey, hey.
Hiyo Baba Gloria sijui labda alihamia Antananarivo.
Unaonanga tu text hii yote. Ni nini mbaya?
What's going on?
Wanashangaa ni nini?
Kwani imeshinda thao mbili bana ya.
Alikuwa ametuma so mbili.
Hata kidogo waambie
Ah, ah.
Lakini unajua
naongeza ingine, naongeza ingine, naongeza ingine.
hizo makosa sana sana zilikuwa,
Hiyo makosa by the way inaweza happen. Hata wewe usicheke.
lakini hiyo makosa inaanzanga na zile za screenshot.
Eh.
Ume screenshot moshene unatumia mwenye ume screenshot.
Wacha hata kwa group unaweza kuwa una try forward ya mtu mfinye hapo juu kwa status na
Yeah.
Akili yako iko mbali.
usahau. Na usahau.
Ama wale wa kushave na kalight unapata live
Bas eh.
Ama unajirekod na
streaming.
Guy.
status, unajua siku hizi.
Haki.
Sasa una save ndio ikuwe kwa gallery kumbe.
Technology pia ni tricky.
Sha post.
Alafu kuna mafala. Unakumbuka kitambo wase walikuwa na WhatsApp GB. Huyo asha download.
Hiyo kitu ilikuwa illegal, sijui mbona ilikuwa
Manze. Hata walifanya vizuri iende down.
Unajua, but kuna watu wanatumia sahii bado.
illegal na.
Kuna mataikun magumu.
Kuna watu wanatumia bado.
Ya nini sasa?
Lakini lazima ikuwe watu kidogo.
Sasa unasema ni privacy.
Ya kusave hizo vitu.
Wa privacy ni wakora.
Hizo za Baba Gloria.
Mama.
Yeye ndo anasave.
Alafu wameleta hiyo option fulani ya hapo kando ya kulike kwa WhatsApp kuna option ya kurepost.
Ana circulate. Au una reshare.
Karibu ni repost mu za nini? Zinataka aje hizi?
Dildo.
Hapana. Hizi blue pill fulani ziko na jina zinauza TikTok.
Amerukia. Oh.
Nimesahau jina hiyo stuff, Viagra fulani.
Ah.
Sasa inakujaga ile time yenye una multitask, for instance. Maana mimi nikifanya job saa zingine kama ni time ya simu ni time ya simu. Juu unaweza jipata unafanya vituko.
Kweli.
Wow.
Mimi sasa ningerepost ningeanza aje? Ningeambia watu nini? Before ni realize nimepost, unapata hadi shosho mjamaa fulani mnataka naye chacha ni like wa kwanza. Juu labda alikuwa na hitaji, alikuwa amejua pale saratu.
Ama Instagram usenda za group.
Ama najua client.
Unaona umeanza kugain following, unashindwa, hey, what's going on?
Ati unauza how much? How much?
Acha nipatie namba ya mzee.
Unashangaa aje una receive phone calls mingi hivi na watu bado kupigiagi.
Hadi ule mtu hajai kupigia.
Lakini what would you do? Umelala tu fiti siku moja, uamke upate una trend, yani upate messages mingi na nini, you don't know what's going on.
Hey, this life.
Mimi na capitalize
This life ni rahisi kumanage.
Seize the opportunity.
Au lazima tu simu unatumia katululu.
Saizi.
Watakusahau.
Haya bana.
Watakusahau.
Sasa shida ni kuwa mtu kazi.
But mimi husema unaona kutrend.
Haki.
Kutrend, ukitrend una trend tu for 2 weeks Kenya.
Na lazima make the most of it.
Kuna mtu lazima atatrend after you.
Eh.
Unaona, ni watu wangapi wamekuwa kwa hiyo situation?
Especially kasi intentional.
Kwa hiyo situation, but then watu wamekaa hivi chini, unapata mtu amekuwa yake imekuwa way worse than hiyo yako. So kutrend
Pro Max.
But unajua shida hata ikuangi watu
just for 2 weeks.
Githeri.
ni sawa, the rest of the people are gonna forget. But now you come down to your inner circle.
We judge
Kama hawa.
Watasahau.
we judge.
Kama hawa, huyu hawezi kuforgive. Atakuwa mpaka anaiwekea anniversary, kila mwaka ananunua keki.
But
Hadi jina yake itabadilika.
unaweza amua umake as a joke sasa juu utadu nini? It's there.
Eh.
Una flow nayo, una embrace.
Now embrace, normalize tu, okay, ilisha happen.
What if ni kitu mbaya?
Sasa Alisha.
Wachana na
Eh, kaa
Kama Alisha
mambo ya Alisha.
Alicia.
No.
ka nini?
Lakini unaye alicapitalize nayo.
Yeye alisema
Yeah, but wachana na, okay, good publicity, okay, all publicity is good publicity.
Yes, good publicity.
It depends on what you do with it.
Yeah, hakuna bad.
Lakini kumbuka kama kale kadem. Unakumbuka ile happened ya high school party and then they recorded themselves wakapost online. You remember?
Uh-huh.
walidu.
Ile ya high schoolers ya katoto kalikam kakajitoa uhai, sijui Natasha ama kalikuwa kanaitwa nani.
Na mko na connection.
Kalitrend na
Kalitrend. Unakumbuka wase walikuwa holiday.
Hawa watu wako na connection.
No, ni hizi ma hearsay.
Edgar TV.
No.
Yaani watu wa Twitter, watu wa X.
Unasikia hadi anajua.
Miaka what?
Wow.
X ni X videos tu zingine.
Telegram.
Wow.
Ah, ukiwa nao Telegram usiingie tu browser.
Tumia njia refu.
Acha tu kujidanganya, ingia tu browser.
No, but you see, something like that, like, first of all, this person filmed without your consent, because I don't think she was okay with them filming it. Maybe ni zile tu vitu watu wanafanyanga mambo yao, yeah, the dirty linen. Somebody filmed, eh?
Tuendelee tu, tunajua ni ya Kenya.
Yeah. Someone filmed without your consent.
Mm.
They posted without your consent. Wewe labda unaamshwa na mbisho wa madha yako kwa mlango. Nini hizi ninaona? You know?
So namuuliza wewe unaona nini?
Because people bullied this child mpaka akajitoa uhai. And that was a very small kid. Sasa hizi tungekuwa tushamsahau. Juu nani angekumbuka hiyo story?
Hata kama si venye imekama because of the social media thing hapa. Wasi wengi, hata wengine wajue, si unasema hata
So ni ka small group tu kali.
Ni ka small group kalidandia. Let me tell you, Kenya yenyewe saa ingine nakanga hivi na watu kwa idle sana.
Ah,
Unaona kitu imehappen 2 seconds ago. Iko everywhere. Mpaka kwa email wametuma email za kampuni unashindwa ai.
What?
Nini?
Basi jiulize watu wanatukanga wapi kwa hizo rally za mapolitician.
Eh.
Na ni Friday, na ni Monday.
By the way, ni Monday asubuhi saa 2.
Na ni Monday. Unashindwa watu wote kwani hawako kuwa kazi.
Bana.
Hata mtu hajachoka, ako na energy.
But unaona na ile law yenye walipass to a bill, hiyo yenye mtu akileak nudes zako bila consent yako naweza mpeleka kotiko, fanyiwe whatever is going on there. I think hiyo kitu imesaidia sana. Sasa kama instance kama hiyo, ni mama huo mtoto anaamua tu ni nani alipost.
Yeah.
Wote wanafuata hiyo line.
Yeah, that's true.
Unaget?
That's true.
Mpaka tushike huyo msee.
So maybe for things like that, we would say it's fine.
Exactly.
But then again, there's another law that says,
Si like that.
if you put yourself in a public place, let's say you've gone to an event or something, kama ule CEO alipigwa picha ameshika amekumbatiana, you as in by law wewe ndio umejiput kwa hiyo risk, uko protected.
Hauko protected, hauko protected.
So kama mkiwa hapa hivi alafu mwamekutoa mashati,
Hiyo channel itafungwa.
photographer pale awapige picha asukume.
Si tukitoa tunaona tu vitambi mingi.
Wanafunga channel hakuna haja.
Tunaona tu vitambi tu mingi.
Yo.
We cannot continue.
Tuanze kuuliza tunazaa lini.
Ama baby shower ni ya nani?
Comment section.
Eh, marasmus.
Usiwahi enda comment section Kenya. Nimerealize Kenya shida iko wengi video. Shida inakuanga comment section. Yo.
Bas.
Alafu unaingia hapo unapata ka account kako na following 500 people, followers 0.
Zero.
Unashindwa.
Wanalipua vitu moto moto.
Ni nani? Unasema uko like, what's your thought?
Hawana ni nini? Juu watu
Walk us through your thought process.
wako zile umeweka kama ya huyo madhe, utapata mtu anauliza, ai, kwani hajaendeleza?
Ati nipatieni huyu. Hii ndio nataka sasa.
Sikia mtu amesema ati anakaa ile katuni ya Michelin.
Ah, yeah.
Kuna msee mwingine pia alijipostingi, sijui alikuwa anasema nini.
Yo.
Msee akakomenta akasema, hiyo simu ikiisha moto usicharge.
Rather fall in the wrong hands.
Hey.
But you see, Kenyans are just, I don't know, Kenyans are bullies.
Like we are naturally
How their brains function. No, like in the whole world, sidhani
They're just overcreative.
Unadhani ni mara ngapi watu wa country za nje wameapologize ya Kenya?
kuna mtu.
Wamesare. Nigeria walijaribu
ukitaka tu kutrend, mention Kenya.
Kenya, bas.
Kenya. Eh.
Wataamka hata wenye wamelala.
Kama kuna a certain lady alikuwa na zile locks.
Locks free form.
Una oh, mdem kidogo ali apologize.
Huyo alikipata hadi aka apologize.
Kuna apologize watu kwani?
Numerous videos.
Hey, Wakenya wakiamua kukupeleka.
Yeye ndo aliwaanza.
Basi I think basi coming back to the place ulikuwa unasema story ile bill fulani. I think hapo ndo nafai wako basi.
Saa yako country ya nje.
Sasa unasema like ukiangalia na story za Kenya sasa mimi for instance, as much as wasijali
Upost tumbo yako wewe.
sana about chenye watu wanasema kunihusu, itafika mahali itakugonga.
Uliza Jimmy Gait.
Itakugonga.
Bas.
Wallahi tena.
Aliingia kwa muadhara kabisa.
Aliyekamata.
Najua Bahati alikuwa anasema kai kai singekuwa mimi.
Mnaenda mbali hata sana. Huyu DJ alilibidi ameacha DJ anaitwa Cream de la Cream.
Ingekuwa mimi.
Wallahi.
Basi.
Si Kilimramba
Where
Alisema yake
alihama hadi city, alihama hadi city.
ameacha DJ.
Wewe umemsikia wapi tena?
Wallahi aliacha.
Yeah.
Okay, I don't know. No, I'm just saying ameenda underwater vibaya sana.
walisema yake ilikuwa jifu.
Awache ufanye.
Kwani
Ilikuwa jifu.
Hao ndio watu wanafungwa na social media law.
Hey.
Huyu ni cyber crime. But you see, again, with social media, I mean, to a great extent, social media imepatanisha wase wangewahi patana. Let's be honest. Saizi wewe ungekuwa unauzaje hizi nguo majuu and then you ship them.
Nguo.
To a great extent imesaidia. Hii mambo ya kutuma barua, saizi kutuma barua US hiyo miaka ya kitambo ilikuwa inachukua muda gani ndio ifike? Na hata hujui kama imefika.
Mzuka imefika.
Na msee ameamua aikalie.
Imekuwa viwanzi.
Bana. Imekuwa viewers.
Wanangoja imachue.
But you see, no, but you see, then again, kuna ka education kana kama na social media, kuna watu wamelearn vitu mingi sana online.
True.
Another thing, mashida zikitokea, mashida za nyumbani, unajua Kenya ni nyumbani. Mashida za nyumbani zikitokea, tunaweza kusaidiana, right? So to a great extent, I wouldn't say social media is very bad. You know, think about it, and technology in general. But then again, Kuna teknolojia ingine saizi imeanza kukua, mimi hata sielewi. I just need you guys to tell me, first of all, what is going on with Uber guys? Ni kaa wote wamepuliziwa madawa.
Bwana.
Like I've been seeing it on social media. I'm pretty sure hata nyinyi mmekutana na hizo video wasee wakicomplain, oh, kitu fulani ilinifanyikia, nini nini nini. Unajua most times haikusumbuangi until it hits close to home.
Kitu gani? Kitu gani hiyo? Ongea, hatutakujudge.
Mi kidogo kidogo nimetoka tu hapa.
Hatutakujudge.
We listen, we don't judge. Well, yangu haikuwa mbaya hivyo.
Unaweza kuwa ulitaka Uber driver?
Hebu tuambie, unajua si watu wanganya.
Yeah.
Well, yangu haikuwa mbaya hivyo, thank God. But tell me, what is this nonsense? So this guy, hata ni venye sikumbuki jina yake, alikuwa na kapaso ka beige, mkisi fulani. Ndasema hivyo ka Terence.
Sasa utapigwa na watu wa Paso na wa Kisii.
Z, Mkenya fulani. No, lakini like najaribu kukumbuka details ndio niokoe wenzangu. I'll check the exact name wasee na nitawekea comment section. So this guy amenitoa tu point A to point, nilikuwa naenda point B, lakini between point A na point B kulikuwa na stop in between. Unaona venye mnachukua Uber, tuseme wewe na Malik hivi unaamua, Malik wewe ni drop kwanza alafu iende kudrop.
Sema matatu.
Tuna sawa matri unao. Wacha nikuexplain theory alafu tutafanya practical siku moja. So you see how you order an Uber and then you add a trip na beshte yako. So we've left point A nicely. So what happened was, I don't know how we ended up deciding I'm gonna shuka last, but it's because I think my destination was farther. Like when you think about it in vectors, of course, yake ndio ingekuwa ya kwanza and then yangu kufinalize. So now we've gone nicely, tumefika mahali beshte yangu anashuka. Umse hata ushaiona umeingia hata kwa gari au tukata si unasalimia mtu, habari yako? Kuna wenye usalimika eh. Mse asalimiki, mko like, haya shida yake si lazima tusalimiane, si wewe nifikishe mahali mimi naenda, tumie pesa yako, kila mtu aishi maisha yake. So now we got to my friend's place. So ya akashuka. Tushamaliza hiyo maneno. Hatujaenda hata 100 meters. This guy starts telling me ati madam ilikuwa imekucharge pesa ngapi? Because now the friend I was with and the Uber was a guy. So I think maybe alikuwa anaona guys wanakuanga wa maana, by the way, mnatusaidianga.
Utapigwa.
Mnatusaidianga wademu wasiwaambia sijui nini.
Sasa na benefits, ndio?
No, si ati saa yenye inatu benefit, but women are generally weak. Let's be honest.
Okay.
Yeah.
That's true.
Very true.
So, yeah, physically, yeah, physically.
Physically though, utapigwa pia na feminist.
Yeah, physically.
Yeah.
Because you see, when he got off, ndo mse anaanza kuniuliza, madam nimekulipa pesa ngapi? So I told him, I think it was around, I think 750 or something. Ati, hiyo ni pesa kidogo. Akaanza kujiraundia off ananiambia, ah, hii si unanipatia thao. I'm like, haya, haya, excuse me. And then I'm like, ai, wacha tutaona. Do you know, his next statement ndio ilinikasirisha. You know what this idiot told me? Madam, unajua tunaweza fika destination ukose kuongeza kitu nikasirike. Yo, yo, hold my beer or something. Okay, I don't drink beer, but hold whatever it is that I'm, what?
Akupeleke point B.
So, like, ule mjinga, hii kichwa anatumia tu kama kabati ya meno, haina use.
Akuwe addicted.
But you see, I was shocked because of the audacity.
Pesa ya macho.
First of all, ana dictate ni pesa ngapi utanilipa. Of which that to me sounds like you have a job and your employer is paying you, and then you're harassing clients for a tip by force. Because that's what it sounds like. Because you know there's people who tell you, oh, utaongeza kakitu and stuff like that, and then you round it off for them. Ama saa ingine unajiambia tu.
Ama anajibonga tu.
Because kuna mahali hata unaweza beba ukienda uone, na hii imenicharge kidogo, unamuongezea.
Hapa imeenda.
But now this one is saying, ati usiponiongeza kitu nitakasirika. Nikamwambia fanya aje, end your trip hapo. Acha nikulipe mpaka hapo mahali tumefikia unishukishe. Do you know this nigga refuses to stop? Anaendelea kuenda. Naambia, aya, si usimamishe gari. He's just going. I'm like, ni lugha hatuelewani ama what's going on? So I decided to call my friend mwenye tulikuwa na yeye. I'm like, hey, this and this is going on, da, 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 and he's on speaker. I'm like, si unishukishe. He kept on going for like a kilometer. And thank God the area we were at is very familiar to me. And then also it's a safe place. And at least ilikuwa mchana. So amenifikisha hapo, amenishukisha, nikaangalia how much the trip is charging. I sent him the nilikuwa naitumia kwanza hapo nje. Sema number. But I'm thinking to myself, how many people does this happen to? You know? And what if ingekuwa usiku na ni mahali sijui? Because aliniacha sana huko katikati ya Runda na huko. Thank God it's a place I know. So it's a place I can just maneuver and get to the house easily. But then again, I'm thinking,
Pretty soon, no.
Huyu sasa angepotea.
oh, what?
Ati
Ndio maana
Unaweza sema Runda is a place you know.
Ndio tu mahali unalala ndio unalala, bro.
But you see, no, I'm thinking about it. Number two, hii tayari ishakuwa assault. Mimi nakwambia unishukisha, unaendelea kuenda. So kama ningepiga huyu jamaa na labda ningekuwa na chupa nipige, would that have not been self defense?
And self defense.
Because I'm thinking to myself, mbona bado unaenda, si usimame? Mimi sina issue. So umekataa ile pesa wewe unalipwa na hii kazi yako, si wewe ulijiingiza Uber. Mimi nishukisha hapo nikulipe hiyo ina charge mpaka hapa niko. And then I get somebody else to peleka me. But I'm thinking to myself, sasa ingekuwa usiku na ni mahali sijui, tuseme nimetoka huko mwisho wa reli somewhere.
Umo.
Sasa ingekuwaje? What would have happened?
Zile vitu wapi?
Ah, si vitu happen. Haufai kui glorify.
Sisemi si glorify.
Juu wasee wanaekanga hadi watoi kwa Uber. Unakuitisha Uber, unasema acha nieke mtoi aende point A to point B. Am drop shule, ukisha drop wewe nipigie nikulipe. So like we need a safe environment. Like hizo account zao zifungwe or something, ama tuanze kuwa post online. Ndio huyu na ndio hii gari yake na number plate yake, because we need to end this nonsense. Nimesikia mingi sana na za wengine haziendingi vizuri. By the way.
Shida ni pia na
Unaona venye social media uko na zile ile option ya kureport accounts. Pia waeke ya wase wa unaona ikuwe design yenyewe amefanya such a thing, unaweza mreport.
Na ikuwe strict.
Hiyo ni police case.
Sasa unaona mkiwa report watu wawili, already hayuko job, hiyo gari kama inakuwa
Juu naangalia hapo amejiandika "God fearing man with a family." Bro, the only thing wewe unaogopa ni ujimoto, because hata sijui kama unaogopa ujimoto, because what is that nonsense? Mimi nakwambia nishukisha, unaendelea kwenda. Do you know how long 1 kilometer is? Ukiendelea kwenda na mtu anakwambia simama, na si eti kuna jam ama uko kwa highway, ati tuko expressway huwezi simama.
Asiji tunaweza solve aje kitu kaa hizo? Unajua sasa solution ndio inaweza kuwa.
Yeah, that's why we're saying, hawa watu, thank God for siku hizi tunawarecord na tunapost hapo hivyo na tunawekea hapo ndio huyu. Remember like a lady that had trended kidogo, alikuwa amerecord kijana Kasarani anashinda akimfollow around. Sijui kama mliona hiyo story. Uliona? Sasa mtu anakufollow around kila siku, hujui motive yake ni gani.
Kama anakudai na
Ikatokelezea kumbe ni msee anafuatanga wasichana na anawaibia.
Kuna watu wajui kukatia.
Labda anataka hata huyo sense.
Anataka akuwe
No, unajua ilikuwa discovered that huyu msee ameibia more than sijui 10 ladies, anawafuatanga hivyo, anaingia kwa manyumba zao, anaiba.
Si Destiny Helper.
Destiny Helper is wild. But had she not posted this guy, angeibia mwingine na mwingine na mwingine na ikuwe sasa trend. So I think social media is another court. Ndio maana wanasema ni court ya wananchi. Mnamrusha pale hivyo, unakuja na post hapa sasa mnasema alipotea na pesa zangu za hoodie.
Ah, Saudi hapana.
Ulikuwa unataka kusema
Karibu chome biashara.
Ndio nimeona, but you see, people can call you out and they have evidence. This is the evidence. Because that incident really had me thinking. I'm like, unajua nimekuwa nikizisikia kwa online kama fununu. Nika realize, ala, hivi ndio wase wana act movie kumbe.
Shida ni hizo kampuni, regulations zao, rules zao, venye huzi follow up ndio ziko messed up.
But shida ni they don't even, sidhani hata Uber iko na
Gari.
Utapata gari ni ya huyu lakini Sunday afanyagi job.
Bas, amepatia wewe.
Sasa amenipea. So I can do anything. Gari si yangu, account si yangu.
Yeah, sasa hiyo ndio kwa shida ya
Unaweza install kitu kama maybe voice recorder ama video recorder.
Yeah, nasikia Uber saizi you have to take
Kwa hiyo trip mnaweza track conversation mlihave.
Na bila mbona sikufikiria kufinya ile kitu ya emergency kwa trip.
Ama kama zile dashcam dashcam za nini za macho.
Hiyo time akili yako inafikiria kitu gani?
Bro, unafikiria survival.
So kama passenger unaambiwa ukiingia kwa gari make sure hizi vitu ziko on.
I think hiyo kitu emergency inafaa iko tu kwa gari.
Kwa gari azi?
Kama silent.
Eh, yeah.
Kwa gari yenye inaweza alert or whatever.
Na ukifinya Uber wana sijui wanafanyanga nini, ndio nimefikiria sasa hivi.
Hebu imagine sasa ujipata kwa hiyo situation na Uber driver mama sasa.
Rather than kwa simu.
Ah, wow.
Wewe feminist, kila mtu itakuwa ni wewe ndo
Waseme ushuki.
Ati sasa yeye anakupeleka sasa.
shida.
Atishukisha. Ai.
Okay, huyo at least unaweza sema twende basi.
Shuki leo.
Unaweza sema twende basi.
Inabidi
Inabidi umeruka nje ukienda.
Ah, hiyo ni sawa.
mbele
Ati
Nasema tu kutoka bara.
Okay, Uber driver mama.
Akuoga na harvest unatrust mama. Unajua siku hizi nasikia hadi washosho wanaibia watu wanakuja kushika mkono hivi unazima. Wewe society imekuwa mbaya.
Mwanzo kuna time nishai board Uber past midnight. Because in my line of work kuna time season kaa saa hii so extend, so unapata the only way unaweza fika home safe ni car.
Yeah.
Hata I think hata sijui kama kuna difference ya Bolt na Uber, labda unaniambia mimi nilitoka Bolt. Nime request kaka sijaibebwa na mama. Sasa niko naacha nikae mbele. Umala siku ubaya alikuwa amechomeka hii side mzima, alafu amevaa Hoodie, alafu pia mkono zimechomeka. Kuna niongeleshi the whole trip. Nimeingia nimemsalimia jaji. Gari inaendeshwa pole pole, so sijui kama nilikuwa na dedi. Ndio kwanza nilikuwa nafikiria kupigia ndio, lakini huyu niko na angecheka. So sikupiga kwanza. Wewe ndio nilimpigia story by force.
Halloween.
Ndio mimi sijui huyu jamaa.
Ni nini anaenda hivi?
Sisi by the for the first time nilisoma
Ile destination. Usikie unauliza kama ilikuwa siku ya Halloween hapa.
Manza?
Haya, hiyo ni ya kwanza.
Umesema hiyo ilikuwa kwanza.
Ya pili, same same nilitoka job. Kabur cab. Huyu jamaa kumbe amelewa. Na mimi sijui. Tuna hii upper hill, mali kuna hii mall mpya imetengenezwa, Beacon Mall hapo. Anafaa kukaa naenda pale library. Alipanda hiyo pavement tukalima post. You know how to nimtoka kwa seat nikaendesha gari mpaka home na sikumlipa. Namuuliza, "Bro, unaenda wapi?" Alikuwa anafaa kwenda kupark gari Buru, juu anaishi Buru. Nilimwachia, nilitoka kwa gari nikamwacha akienda ku take off. Unaona hizi pavement ziko kwa mawe. Zote alipita nazo. So nakuambia hizo regulations zao wanafaa tu waziangalie.
Yeah, but kuna time Bolt ilikuwa imechoma. There's a time Bolt ilikuwa imechoma.
Mimi naona niliswitch. Nilitoka nikaingia Uber.
Because okay, Uber has
Bolt madrivers huchoma na pia kampuni huchoma juu mbona unipee offer hadi 10 bob, nafaa kulipa 10 bob. Sasa hiyo ni kama unataka tu nipigwe.
Hiyo unataka tu nipige by the
Nipigwe.
Anakulipisha bei ya forward travelers.
Ni.
Ah, unaharibu. But then again, like Bolt, Bolt utakanza tucheke sababu hatuwezi lia. Because there's a time Bolt ulikuwa unaitisha gari inakwambia inakuja Mazda Demio ya silver. Kidogo kidogo unakutana na Daihatsu Mira, hata uko sure kama ndo rider wako. Ilikuwa imesema silver, in black. Uko like, na ni kitu gani inaendelea hapa? Alafu unauliza driver, "Unaitwa Motuko?" "Eh, mimi naitwa Kama." Eh? My friend, utakosaje kuhijackiwa hata wewe?
Una request person unakujua na premium.
Imagine. Na imagine shida ilikuwa sisi bado tunaingia hiyo gari na umeona si yenyewe. Umse chances za kukufanyia vituko si ni ziko high.
Chali anaweza ingia, madem ndio rufaa hapo kidogo.
Yeah. Because maybe sasa tena ni usiku wa manane, alafu maybe ime take long. Ushaiorder Uber alafu ina take 10 minutes away. Alafu imefika unaona, hey, hii ni sipopanda.
But najua hizo complaints najua zimewafikia. I know they are working on it. Hope waifanye so soon 'cause ni kitu poa.
Unajuaje they are working on it?
I hope.
Oh, you hope. You are hoping.
I hope they are working on cause
Hope is what kills a man.
Because hizi cabs zinaokolea. So tusiangalie kitu ndogo na itafanya like isikue.
Lakini unajua ina risk watu.
They can revise and improve. Unaka tuseme maybe kuweka hizo recorder. Ikuwe ni compulsory ndio
Kama dashcam.
Ndio own, lazima hizo vitu zikuwe.
Na ingine ni hizi ya kukupitisha route. Let's say kwanza uko mgeni mahali, route imesema twende hivi, anaanza kupitisha ya choche. Huku ni wapi tunaenda, my friend? End your trip hapa.
Ama anaenda offline.
Anakwambia story
Hajakuambia. Hakuna nyufa hajakaa hajakuambia.
Sasa ndio hiyo, wewe unaangalia hivi. And then it's crazier when you know the route properly. Let's say umetoka hapo unaenda kwenyu home. Kwenyu home unaweza shindwa kuenda kutoka any part of Nairobi. Kidogo unaangalia unashindwa, ai, senior chief officer unanipeleka wapi? Umetumwa kafara. Mazee anataka kukutoa sacrifice. You're like, na ni kitu gani inatendeka hapa? But you see, I don't even know what to say about this.
But kuna as much as, sorry, kuna as much as tuna bash stories za wase kwa risk ama kitu kama hiyo, pia wanakuwa vulnerable juu kuna mwenye niliingia kwa cab yake, nilienda nikakaa nyuma juu nilikuwa nataka kulala, generally nimechoka. Kaniambia, "Bro, kama ukae mbele." Ah, si vile unafikiria. Aliniambia nikaa nikae mbele 'cause 2 weeks before alikuwa amebeba wakora na hakuwa anajua until wakafika place yenye alikuwa amewapeleka. So aliniambia yeye anapenda kuengage conversations na clients wake ndio at least hata kama atakujua in depth, anajua amebeba msee mwenye hata yeye atafika home hiyo siku, unaona? Mimi sipatana na msee apart from mama by the way.
Maybe alichelewa Halloween. Alikuwa anaifanya peke yake.
Sitaongea, sita comment hiyo story.
Wow.
Wata improve hope juu pia kuna side yao venye amesema, kuna side yao pia kuna side yetu.
Lakini ni usanganya, ni usanganya.
Okay, kuna wase genuine.
Najaribu kuokoa.
Na kuna wase wako genuine.
Juu pia wao kapitia.
Kuna wase wako genuine na kuna wase.
Mostly stories tunasikiaga za venye new wafanyia.
Yeah. But it's, I don't know, it's very crazy. Like, what do you think should be done? But then again, what is crazy is there are Kenyan apps that Kenyans don't use.
Faras is Kenyan, Yego is Kenyan, Little Cab is Kenyan.
Maybe it's not promoted enough.
Yeah.
They are promoted. It's just because I think the other ones give you a better deal. Uber unajua kuna time waki celebrate 10 years ulikuwa unabebwa sare between 10 a.m. and 11 a.m. A whole week. So watu walikuwa wanaenda job hiyo wiki, hujaipanda Uber ulikuwa unapanda Uber hiyo masaa.
Pia naweza sema ni pia ni jina, kuprotect kunauza jina pia unaona.
Package.
Mi farasi kuongea ukweli kuna msali unaweza ingia kisha mafuta itoe miguu za farasi. Nasema situmia farasi.
Hey.
Kama unaona kama ni kweli.
Hebu fikiri juu ukirequest unasikia hadi horse unaenda
Eh.
Ah.
Sikuwa nipande farasi usiku mimi.
Lakini pia uko na mchezo mali. Ah, gari itatoa wapi miguu ya farasi hata wewe?
Mbona waite farasi?
Unajua si watu wa rasta si ufikiria
Watu wa rasta.
Mtu
beyond.
Sisi wa rasta anafikiria hapo kwa popcorn hapo ameshika.
akishakwambia hivyo, uta overthink.
Farasi.
No, but you see, I don't know, social media is a very big conversation that we can't even finish.
Mm-hmm.
I'd say it comes with its pros and its cons, just like any other thing.
Ni lifestyle hiyo, si kitu unaweza avoid.
But at the moment, saizi imeshika mizizi yake Kenya. People are glued to their screens vibaya sana.
Mm.
Vibaya sana.
Addiction. Wewe ni addict Gikuyu. Wewe ni addict wa simu?
Nah, I can put it away and just chill. Like if you're having a good conversation ama ni masaa ya kuongea na watu, kubonda ama kufanya kitu kingine.
Mm.
Na ukiwa peke yako.
Pia nikiwa peke yangu naweza amua nisitumie simu. Naweza anza kufikiria vitu creative. The thing with me is I'm a very, can I say technical person. Napata niko huko nafunguanisha laptop, sijui nafunguanisha nini, like napenda hizo vitu.
Hakuna kitu inakukeep.
Yeah, hakuna kitu imeni keep busy, like najiulizanga zile vitu unakuwa curious peke yako lakini uambie mtu, unajua zile vitu unasema hata niona ujinga, acha ni discover peke yangu.
Hands on.
Hizo self discoveries. So unaweza pata niko huko nafunguanisha kitu ama nimeamua acha nisome.
So wewe ni weirdo.
It's not weird really, I'm just curious.
Ni wenye walikuwa wanafungua redio watafuta watu.
I'm a very curious No, for me niko like nataka kuona hii system imeconnectiwa aje, especially kitu imeharibika. It's crazy because home nilikuwa naunda hizo ati umeweka kando ifanye ai, hii ni kushikanisha waya. Mwanangu ananiangalia anashinda.
Mm.
Mtoto hii miaka yake 13, ni nini imekufanya uka? There's a time sijui DVD ilikuwa imefanya nikafunguanisha nikashikanisha waya.
Hey, ikawa
Imeanza kufunction, wako like sasa ulifikiriaje hivyo? Na ungepigwa shock hizo masaa. Mimi kwa kichwa changu nilikuwa najiuliza, ai, sisi inakaa walk in the park, what do you mean? So hizi vitu kaa hizo.
utaolewa kweli?
Eh?
Utaolewa kweli?
Unasikia sasa off topic. Huyu sasa ndoa imetoka
Sasa
Punguza masharti.
wapi? Hao ndio watu unafungwa na social media sasa. Ungekuwa umejipost huko ukitengeneza vitu TikTok ya anakuuliza huko uko na bwana.
Punguza masharti upate bwana.
Huyu msichana anajua a lot of things bana.
Unajua, okay, I don't know. That's a whole different conversation of guys and
Yeah.
It was on a lighter note.
what is the limit of what to do as a girl.
Throne.
Kuna wenye wanataka girly girl ukange tu.
Ah. Tuongee next time.
Ukae tu. Lakini kuna mwenye ako like, okay, ukifanya 1 2 si vibaya na interesting.
Akae kwa mkaa tu, akae kwa mzae. Akae tu kwa kaa home.
Mshaambiwa. Mshaambiwa.
Ndio maana hatuoi sahi.
But huh?
Ndio maana hatuoi sahi.
Jiongelelee. Unaweza kuwa unaongea na Ibra na wife anamgojea kwa nyumba saa hizi na sima. Hey, hey.
Uongo.
Unakata mbio.
Marriage na creative people sidhani you work poa.
Really?
Eh?
Unajiongelelea ama?
Eh.
Ah,
Hiyo nao naweza jiongelelea.
Hadi Malik amechangia.
Ni ukweli.
Eh.
Eh.
Walai.
Marriage huleta brain fog.
Oh.
Ah, yeah.
System tu a whole different system.
Na mkikuwa creatives nyinyi wote wawili.
At least.
Msi at least anaelewa.
Yeah, at least.
Oh, so unasema ukipata mtu ni nurse na unamwambia niko hapa nafikiria my next painting naona.
Wewe unafikiria mama wa Meru wewe.
Nasa atakupeleka Mathare bana. Huyu sasa na
So ni
Kwa
psyche sana.
mental.
asylum ni mental case. But
Tuna make beat katikati ya usingizi. Watu wakungoja huko.
Unataka mkadli.
Tuna make beat.
Mse anafungua roho yake. Hii itabidi tumlete tu episode nyingine tu yake ya kutueleza
Tuongee.
Mm.
maneno imemfanyikia.
Tunaumia huko nje.
But hiyo episode mtakuja. Hiyo kuna mtu amerequest hiyo episode.
Ikam.
Itabidi ni wa culture tofauti, nchi tofauti ameitisha. So hiyo akikam, you guys have to come for that one.
Anaongea Kizungu?
You guys have to come.
Language barrier.
Oh, nitakuwa na pia na Kikuyu.
Lazima translator akuwe pale.
Translator anakuwa pale, tuko na Mines Maish pale.
Ama watieke hiyo teleprompter pale kwa nasoma.
Akiongea huko, eka subtitle, insert subtitle. But I think that's a whole other conversation. Like, you know, the craziest thing about life is it doesn't come with a manual, and you'd think yours would happen like Sule, because maybe he's slightly older than you, and then unapata, hey, maisha yetu imekuwa different. Because let's say during our parents' times, wao hawakuwahi kuwa na pandemic wakiwa wadogo, waka lose jobs. Sasa tena ni, hey, sijui wako na degree ya electrical engineering, anafanyanga podcast. Hawakuwa na challenges kama hizi.
Kila mtu ni watu wangapi wanafanyaga kenye walisomea?
But it's very few sides. Si kama wazazi wetu walikuwa wanajua kusoma ualimu, boom. TSC, direct.
Na sasa life coach, na wala wasiojiita life coach.
Sasa ni life coach kwa.
Wameshaishi. Wamewaishi wapi?
Hey, usifunzwe kuishi, waishi maisha yako. I think that's what you can say.
Wamewaishi wapi?
Utafanya Burale atusue bwana.
Na unajua karibu mfanane. Wallahi.
Eh, lakini no.
Ni venye yake si ya white.
Mimi naona tu utafute miwani.
Think umeshiba.
I think
Inaweza kuwa ni kula popcorn na ushibe.
I think ameshiba. Ule wa kuchota maji kwa mto na kichungi. Inaendelea. Hesabu yake producer.
Na zao amekimbiza.
Ni Waluhya side. Sasa wabaki. Wewe umebakisha kulamba tu hii sahani.
Ah, kumbe bado ina survive.
Kupiga piga.
Na sijaona mtu ametoa ututu mbegu. Labda mimi ndio niko na meno weak.
Anameza zimewekwa tumbo, space kia njaa.
Manze. Mimi ndio niko na meno weak.
Mbegu, hiyo si ingredient.
Additives.
Yo, so wewe pia uko nyumbani, kama unajua hiyo law, if you know anything about that cybercrime law, hebu tu educate, kwa sababu hapa naona vile tuko hapa hatutoboi.
Kwa pahali pa hatari.
Tunahitaji mwingine.
Kenya inaweza kurukiwa.
Tuko pahali pa hatari. Na hata nimefika saa hizi na sioni kama nitakaa.
Unaona Churchill na Churchill wanasema imeenda, ati serikali imenituma.
I don't see myself here.
Mi naona mtusaidie sana. Hatutoboi, hata nyinyi mnaona hapa hatuko safe.
Kidagaa kinatuozea.
Kidagaa kilituozea kitambo.
Kishaoza jamani, kinaturukia.
Unaona? Ile brain rot iko hapa ni dangerous. I think wewe uko nyumbani and you know something about that crime, cyber crime law, tueleze, ama kama wewe ni wakili, tunahitaji wakili sababu kinaweza kikaturamba masaa yoyote. And also tell us what you think generally about social media and how people are using it. Wengine wananufaika nayo, inaweza tokea kama kitu mbaya, alafu kumbe sisi ndo hatuko part of the script, hatujui ni kipindi. So wewe uko nyumbani, tuambie unafikiria aje. Tell a friend to tell a friend, don't be a bore. Remember to subscribe, comment, like, share.
Two rules.
Na ukiona ukijana mahali, toka mbio.
Two rules.